Mpenzi mtazamaji, tukiachana na maandamano ya Sabasaba, Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amewataka vijana wa Gen Z kukubali mazungumzo ya kitaifa ili kutia kikomo fujo za maandamano zinazozidi kushuhudiwa kote nchini. Kindiki alisema haya katika ziara yake huko Lamu alikofanya miradi ya uwezeshaji. Kindiki aliyeandamana na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, msaidizi wa rais Farouk Kibet na viongozi wengine bungeni na viongozi wengine, alisema kwamba shughuli ama alitangaza kuwa kazi mtaani zitarejea rasmi.
Ya Kenya, wananchi zote na viongozi, lazima tutafute njia za kutatua shida zetu za kitaifa kwa njia ya mazungumzo na njia ya amani. Haitawezekana kujenga nchi yetu kupitia vita na vurugu na kuhatarisha amani na umoja na usalama wa kitaifa. I plead with you, fellow countrymen, we cannot build this country through chaos,